Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii Ne-YO amemoa kwa mara ya pili aliyekuwa mkewe Chris Renee siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, na msanii huyu mwenye umri wa miaka 42 pamoja na former reality star, yani mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 36, walifunga ndoa eneo liitwalo New Resort World Complex huko Las Vegas nchini Marekani. Ni ilikuwa ni siku ya Jumapili. Imedaiwa kuwa sherehe ya ndoa hii ilikuwa ni ya kifahari sana, kwani ilipambwa kwa nakshi huku wakitumia red roses zaidi ya 1,000, lakini pia keki ambayo ilitumika kwenye harusi ya wawili hawa ilitajwa kuwa na urefu wa futi 6 huku ikiwa na ladha nne tofauti tofauti. TMZ kuna moja ya kipande cha video ambacho walikipata kupitia kwenye ufanyikaji wa harusi hii ambayo ilifanyika Jumapili iliyopita, msanii Ne-YO akiwa kwenye suti na mkewe akiwa kwenye shera, huku akisikika Ne-YO kuwa kwa sasa anajihisi ni mtu mwenye furaha na pia yupo sehemu salama kuwa na mke wake huyu. Wawili hawa kwa mara ya kwanza walifunga ndoa Februari mwaka 2016, lakini wakadumu tu kwa miaka 4, na March mwaka 2020 msanii Ne-YO akafungua shtaka la kumpatia talaka mke huyo. So hii ni kwa mara ya pili wameamua kurudiana, na ukumbuke pia Ne-YO pamoja na Renee katika mahusiano yao walipata watoto watatu. Mtoto wa kiume anaitwa Shaffer Junior mwenye umri wa miaka 6, kuna Roman mwenye umri wa miaka 3 pamoja na mtoto wa kike aitwaye Isabella ambaye alipatikana Juni mwaka 2021 katika kipindi ambacho ilitajwa kuwa tayari walikuwa wamekwisha kureconcile. Kitu kingine tu cha kuongeza, Ne-YO ukiachana hawa watoto watatu ambao aliwapata na mkeo huyu, ana watoto wengine wawili ambao aliwapata kabla ya kuwa kwenye mahusiano haya, na aliwapata na mrembo aitwaye Monyetta Shaw. Mtoto wa kwanza ni wa kike anaitwa Madirin, ana umri wa miaka 11, na mtoto wa pili ni wa kiume anaitwa Mason mwenye umri wa miaka 10. Hii hapa ni SNS Manager Man.